Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa ana lam akun muwafikan ala takribi wala ala almajalla. Sikia maneno ya nani? Sheikh Hasnain Makhlufi anasema mimi wakati huo sikuwa ninaafiki suala la ukurubiano baina ya masuni na mashia, wala ala almajalla, wala hata hilo gazeti lenyewe almajalla nilikuwa sikubaliani nalo. Walidhalik lam aktubu fil majalla walam ajtama ma jamaatu takribu fi majlisin ma. Allahu akbar. Anasema kwa sababu hiyo mimi sikupata kutuma makala yangu kwenye gazeti hilo, wala sikupata kukutana na walio wanachama wa hiyo jamaatu takribu hata mara moja. Haya ni maneno ya Sheikh Hasanain Makhlufi, moja wanachuoni mkubwa wa Al-Azhar. Nyinyi mnataka tukurubiane nao, tucheke nao. Wakad saa al-Qummi, anaendelea shekhe kusema wakad saa al-Qummi lada Sheikh Shaltut, na huyu mshia al-Qummi alifanya juhudi kwa Sheikh Shaltuti fi an yuqarrira tadris al-fiqh shii al-imami fi al-Azhar uswatan limadhahib al-arba'a allati tudarasu fiha. Alimtaka huyu mshia, alimtaka mufti wa Al-Azhar wakati huo Sheikh Muhammad Shaltuti kwamba atoe tamko la kukubali kufundishwa fiqhi ya Kishia Imamia katika Azhar kama ambavyo zinafundishwa fiqhi za madhehebu nyingine za Al-Sunna wal Jamaa zilivyo. Wa ana hinu allamtu bihadha, anasema Sheikh nani sasa huyu? Anasema Sheikh Al-Makhluf, mimi nilipojua hiyo juhudi ya Mashia, asayu katabtu kalimatan dhiddu hadhihi alfikra, niliandika kupinga fikra hiyo ya kufundishwa ushia katika chuo kikuu cha Al-Azhar, wa annahu la yasihu an yudarrasa fiqhu shia fil Azhar, na kwamba haiswihi kufundishwa fiqhi ya kishia katika Azhar. Sasa kama fiqhi yao tu haijuzu ifundishwe, tunataka umoja nao ya nini? Ni sawa na kusema tunataka ushirikiano na Mayahudi. Unaona kwamba elimu ya Mayahudi ifundishwe katika madrasa zetu. Mkianza hivi nyinyi, angalia waliandaje, walienda kutaka fiqhi ya Mashia ifundishwe chuo kikuu Azhar. Hapo mbele mtakuja ingia mapatano nao, fiqhi ya Kishia ifundishwe katika madrasa zetu. Ndiko mnakoenda nyinyi. Msijibaraguze kwamba haiwezekani, sisi hatutaki kwamba tuungane nao kwenye madhehebu yao, wao wabaki na madhehebu yao na sisi. Walifika hivyo Misri, huo ndio mkakati wao. Kama hawajakwambieni bado, basi mjue inakuja, lisemwalo lipo kama alipo laja. Kama walifikia kutaka Al-Azhar iweke madrasa masomo ya Kishia yafundishwe chuo kikuu Al-Azhar, hawatoshindwa kukwambieni. Na bahati mbaya mkishawatoa hadharani kwamba wao hawana shida, wakimfuata mwalimu wa madrasa wakampelekea vitabu vya Kishia, wakampa na posha mshahara wake wa kila mwezi, kuna mwalimu atasalimika hapo? Umma wetu utasalimika sisi wa Al-Sunna wal Jamaa? Mnatuletea balaa nyinyi. Kisha akasema Sheikh, ala tarauna anna shi'ata yujayizuna nikaha almut'a. Hoja iliyomfanya akamwambia Sheikh Shaltuti, Sheikh, wewe huoni kwamba mashia wanajuzisha ndoa ya muta? Unayenisikiliza huyu Mkusa anajua. Wewe mwingine unanitazama, ndoa ya muta ni ndoa ya muda. Yaani unaweza ukamuoa mtu hata kwa siku mbili, siku tatu, wiki moja, alafu mkaachana. Inaitwa ndoa ya muta. Ilikuwepo mwanzoni mwanzoni mwa Uislamu. Mtume akaiharamisha tahriman abadiya, uharamu wa milele. Mashia wamebaki nayo leo. Mshia akiwa Tanzania anaweza akaoa, mabinti zenu watakuja anza kuolewa ndoa za muta kwa sababu nyinyi mmeanza kuwakaribisha. Anasema Sheikh Al-Makhluf, alla tarauna anna shi'ata yujayizuna nikaha almuta, hamuoni mashia wanajuzisha ndoa ya muta? Wa nahnu fil fiqhi nuqarriru butlana nikah almuta, sisi tunakariri uharamu wa ndoa ya muta, wa annahu ghairu sahih, na kwamba ndoa hii sio sahihi. Hamuoni hata hilo tu, angalau limoja tu basi lichukueni, kwamba mashia wanajuzisha ndoa ya muta. Hamtakiwi muwe karibu na watu kama hao, hamtosalimika. La yanfau qurba aljarbau salimatan inna salimata tajrabu. Nimekuwa narudia sana msemo huu wa Kiarabu Kwamba msikaribishe mbuzi mwenye upele awe karibu na mbuzi ambao hawana upele. Huyu asio na upele lazima ataambukizwa upele. Hawa mashia ni mbuzi aljarba, ni mbuzi mwenye upele mwingi tu, wa kwamba Qurani na upungufu, ndoa za muta, maswahaba waliritadi, mama Aisha alikuwa mzinifu. Wana mengi, msikurubiane nao, mtaharibu. Anasema Sheikh Al-Hasanain, waqad ablagtu hadha ra'yi li ahli al-hal wal aqd fi Misr, nilifikisha rai yangu hiyo kwa watu ambao ni ahlul hal, wale ambao ndio wenye maamuzi fi Misri, katika Misri, idhaka, wakati huo. Wa asdaru al-amra li Sheikh al-Jami al-Azhar, wakalipeleka jambo hilo kwa Sheikh wa chuo kikuu al-Azhar, bi annahu la yajuzu, wakatoa sasa msimamo al-Azhar, la yajuzu tadris hadha al-fiqhi fihi ay fi al-Azhar, haijuzu kufundisha fiqh ya mashia katika chuo kikuu cha Azhar. Walam yanfadhu walhamdulillah, na haikutekelezwa huo mkakati wa kufundishwa ushia al-Azhar. Wallahi ungekubalika ushia kufundishwa al-Azhar tungekwisha sisi huku, kwa sababu mmemsikia anavyosema Nkusa, al-Azhar qiblatul ilm, ndio kibla ya elimu kwa sisi wa Afrika Mashariki, tungekwisha. Alhamdulillah, jazahumullahu khaira ulama al-Azhar sharif. Allah awalipe maulama wa Azhar Sharif kwa kusimama kwenye haki na kukataa mbinu za mashia. Intaha kalamu Sheikh Hasanain Makhluf. Ya maneno ya hapa ndio yanapoishia maneno ya kunukuliwa Sheikh Al-Hasanain Al-Makhluf, Mufti ad-Diyar al-Misriya as-Sabiq. Waqala Sheikh Al-Hasanain Muhammad Makhluf Mufti Diyar al-Misriya al-Asbaq, akasema tena Sheikh Al-Hasanain Mufti wa Diyar al-Misriya aliyotangulia, Ashiatul Imamia, mashia hawa imamia ithna sharia, yazumuna, wanadai anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, kad naswa nassan jaliyan ala imamati Ali radhiallahu anhu ba'dahu, aliacha wosia wa wazi wa maandishi kwamba akifa yeye atakayerithi ni Ali, wa annahu huwa wasiyuhu, na kwamba Ali ndio atakayemrithi. Wayutaanuna fi sairi sahaba wa khasati shaykhaini bal minhum man yukaffiruhum, na wanawalaani wanawatia kuwatukana masahaba wote, wa khasatu shaykhaini, na hasa Abu Bakar na Umar. Ukisikia shaykhaini katika masahaba ujue na Bakar na Umar ndio walikuwa wazee wa makhalifa waliotangulia walio baada ya Mtume. Bal minhum man yukaffiruhum, bali wengine mashia wako wanaokufurisha maswahaba wote ila wachache tu. Walahum fi Abi Bakarin, anasema Sheikh Hasanain Muhammad Makhlufi Mufti Diyar al-Misriya asabiq, walahum fi Abi Bakari wa Umar radhiallahu anhuma mata'inun wa mathalibun yadhharunaha fima bainahum inda al-amni, na wana maneno maalum ya kumlaani na kumtukana Abu Bakar na Umar, wanayasema hayo wakiwa peke yao tu. Wayukhawifunahu taqiyatan inda al-khawfi, na wanayaficha wakiwa mbele wa Ahlusunna wal Jamaa kwa taqiya. Wanakuficheni sasa, lakini wakikaa pembeni kwenye husainia zao wanamlaani Abu Bakar na Umar na wanasema maneno mabaya mno. Nimeshazungumza siku moja maneno haya mabaya, anna kana li Umar fi duburihi daun la yabriu illa bimai rajulin, kwamba Umar alikuwa katika duburi yake ana maradhi ambayo haponi mpaka maji ya mwanamume yamuingie. Nadhani unaelewa maana yake nini. Hayo maneno yako kwenye vitabu vyao vikubwa vya maulama wa Kishia, hawayasemi hadharani hapa. Manake ndugu yangu Nkusa anasema mimi sijasikia Shia yoyote anatukana maswahaba hapa, na nikisikia siku hiyo silali mimi, nitalala naye. Yani hujasikia kwa sababu wanatakia, hawezi kuyasema hadharani. Haya ni maneno ya nani? Sheikh Hasanain Muhammad Makhluf. Mimi usiniamini basi hata Sheikh Muhammad Makhlufi Mufti Diyar al-Misriya Sabiq kwamba mashia wana maneno hayo, lakini hawayasemi hadharani, wanasema kwa siri. Wayahmaluna min ardhiha qit'an yasjuduna alaiha la. Na wanasema pia jingine kwamba wa kulluha kadhibun wa buhtan, yote ni uongo hao. Wayukadasuna Karbala wa Najaf, na wanatukuza ardhi ya Karbala na Najaf. Mashia kwa Karbala wanasema ardhu Karbala iliumbwa kabla ya ardhi ya Maka. Mashia kwenye vitabu vyao, kuna siku tutayasema hayo.
Na wanasema pia kwamba ardhi ya Karbala aqdasu min Makkatil Mukarrama, ni takatifu kuliko Maka. Mashia nyi wachekeeni tu. Sasa anasema Sheikh Maghluf na kwamba hawa watu wanabeba udongo kutoka Karbala, wayasjuduna alaiha fi sala, na wanasujudia kwenye sala. Sasa kwenye klipu ya ndugu yangu Harith Nkussa, eti daktari mmoja, nadhani Daktari Tayyib kama sintokuwa nimekosea, eti anadai aliuliza, je, ule udongo kama sio Atayib itakuwa Kardhawi. Ule udongo wanaosujudia ni udongo gani? Ni Kardhawi. Tayyib. Akajibiwa na huyo mwanachuoni wa Kishia kwamba ule ni udongo tu, sio udongo wa Karbala, na wanasujudia kwa sababu wao wanaitakidi ni aula kusujudu juu ya udongo, sio kwenye mazulia au kwenye mkeka. Kwa hiyo sio hivyo, wakati ukweli vile vidongo vile vinatoka Karbala. Sasa haya maneno unayozungumza sio ya kwangu Harith Nkussa, yapo kwenye Fatawa al-Azhar mjalada wa 6 ukurasa wa 69 bi tasarrufi tarikh al-fatwa. Tarehe ya fatwa ilikuwa Dhulhijja mwaka 1368 Hijria, sawa na tarehe 25 mwezi wa Agosti 1949 Miladia. Pengine hata mimi na wewe ndio tulikuwa tujazaliwa, baba zetu walikuwa wameshazaliwa mwaka 49. Aya, mimi na wewe tunayezungumza leo na tunaona kama mapya kabisa. Na tunawavamia mashia na kuwakumbatia. Wenzetu walishangatwa toka mwaka wa 1949 huko. Dauru al-Azhar fi difaa an al-Islam dhiddu dhalalati Shia. Sasa tuangalie Al-Azhar walivyopambana na upotofu wa Kishia. Maana nyinyi mnasema ndio kibla ya ilmu. Sasa haya, chukueni ilmu kutoka Al-Azhar, wanafanyaje? Likathiri min ulamai al-Azhar wafakahumullahu, Mungu awawafikishe wengi wa maulama wa Azhar, daurun kabiru fi tahdhiri min dini Shia, wana mchango mkubwa kutahadharisha Uislamu dhidi ya dini ya Ushia. Tutakuja kuzungumza siku moja, Shia sio madhehebu, ni dini, na wao wenyewe wanasema kabisa kwamba hii sio madhehebu, ni dini. Wadhalika ni tariqi isdari alkutub, na hii ni kwa sababu wametoa vitabu wanachuoni wa Azhar, watahaduthi ala alqanawati alfadhaiya, na kuzungumza katika television na radio, watahdhiru tulabihim min dhalika, na kuwatahadharisha wanafunzi wao juu ya upotofu wa Ushia, wa muhawalati mani nashri kutubi Shia, na wakafanya kuzuia kugawanywa Misri au kuenezwa kule Misri vitabu vya Kishia. Nyie mtafikia huko, mkishaukumbatia wakaanza kugawa na vitabu vyao kwenye madrasa, mtafikia kuvizuia hivyo vitabu? Al-Azhar walivizuia, utaona hapo mbele. Nyinyi Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA mtazuia vitabu vya Mashia visigawanywe katika madrasa? Fahal yatakallam man fi fihi ma, anaweza kuzungumza mtu ambaye mdomoni wake kuna maji? Maanake mmeshaanza kuwekewa maji mdomoni. Hawezi kuwa kwamba watu waliokuwa tunawajua wana misimamo mizuri eti ghafla wameacha. Haiwezekani. There is something, kuna jambo. Kwa hiyo wakazuia vitabu, wadifaa ni sahaba, na wakaanzisha harakati za kuwatetea maswahaba kama walivyofanya kina Sheikh Jongo, Hamid Jongo, ingawa amekuja akanyamaza ghafla tu, hatujui nini kimempata. Wakawa wameanzisha maulama wa Misri difaa ani sahaba radhiallahu anhum dhiddu iftiraati Shia walalmaniyin, dhidi ya upotofu au uongo wa Mashia na wa secular. Al-Azhar ikawa inapambana. Fakad qarara Al-Azhar al-Sharif, Al-Azhar ilitoa takrir tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2006 man tadawuli adad min al-matbu'at ash-shi'iyya alati yatimu tadawuluha fi Misri, wakazuia kugawanywa maandishi yoyote, vitabu vyovyote vya Kishia ambavyo vilikuwa vinasambazwa Misri. Waqamati altijahat al-amniya wa jihazati al-matbu'iyya bitaawuni ma majma' al-buhuth al-islamiyya bi amaliyati al-musadarati wal-mani, na wakashiriki katika kampeni hiyo taasisi mbalimbali wa jihazi al-matbu'iyya na printing press, viwanda vya kuchapisha vitabu, wakashirikiana na Majma' al-Buhuth al-Islamia al-Ilmiya kukataza kuchapisha maandiko yoyote ya Kishia ndani ya nchi ya Misri. Huo ndio msimamo wa Al-Azhar baada ya kung'atwa na dawa ya ukuruba baina yao na Ushia. Watalibu al-Azhar bimani tadawuli, watalaba al-Azhar bimani tadawuli kitab Almulhimatu Alhusainiya. Al-Azhar ikazuia kitabu kuenezwa kinachoitwa Almulhimatu Alhusainiya limudhu Murtadha Almutahhiri, cha Murtadha Mutahhiri, walladhi tatawala fihi alkatibu alayhi min Allahi ma yastahiqu, ambaye aliandika humo Mungu amlipe anachostahiki, ala sahabaini aljalilaini Almuawiya ibn Abi Sufyan wa Samratu ibn Jundubi radhiallahu anhuma. Akasema uongo juu ya maswahaba watukufu Muawiya ibn Abi Sufyan na Samratu ibn Jundub, ambayo eti ndio waasisi wa harakati ya kutukana maswahaba. Hata kuna mshia mmoja kijana anavaa kilemba, na naambiwa huyu ni ndugu yangu mmoja anatoka Kondoa kule, anadai katika klipu yake, nadhani klipu hiyo itawekwa, kwamba ngojeni nikwambieni walioasisi kutukana maswahaba ni Muawiya na huyu Samratu ibn Jundub. Sasa Al-Azhar ikazuia kitabu hicho kisichapishwe wala kisisambazwe. Wa awdaha takriru al-Azhar hawla al-kitab annahu yajibu adamu nashrihi au tadawulihi, na hilo tamko la Azhar likazuia kitabu hicho kisichapishwe wala kisienezwe, hifadhan ala aqidati al-sunna wal jamaa, kama njia ya kuhifadhi itikadi al-sunna wal jamaa. Angalieni Al-Azhar waliofanya juhudi. Nyinyi hamuwezi hapa Tanzania hilo, mmeshaonyesha hamuwezi. Wama talaba al-Azhar aidan, na Al-Azhar pia ikatoa tamko bimani wa tadawuli majallatu Ahlul Bait, kuacha kuchapishwa na kusambazwa gazeti linaloitwa Ahlul Bait allati tasadaraha Darul Hadafi lililami wan nashr, ambalo lilikuwa linatolewa na Darul Hadafi lililam. Watatabanna almajallatu wajabatu nadhar ash-shi'iyyah al-imamiyya ithna ashariya walati tukhalifu fi kathiri min usuliha madhhab al-sunna wal jamaa, kwa sababu hili linaendana kinyume na madhhab al-sunna wal jamaa. Wa tahajama min awaliha ila akhiriha sahabatu rasulillah, mwanzo mwisho gazeti hilo lilikuwa la kushambulia maswahaba wa Mtume.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.